Niweze kuzungumza na ninyi kuhusiana na mwendelezo wa kuwapa taarifa juu ya maendeleo ya ndugu zetu ambao walipata ajali ya moto kule Morogoro ambao tunao hapa hospitalini. Na tunafanya hivi kuweka utamaduni wa kwamba ni muhimu kila siku tuwe tunawapa taarifa ya maendeleo ya majeruhi wetu wanaendeleaje, lakini pia kama kuna jambo la ziada ambalo tunataka kuwashirikisha basi ni muhimu tuwaambie ili tuweze kufikisha taarifa sahihi kwa wananchi ambazo zina usahihi. Kwa hiyo leo tumewaita kuambia kwamba kwanza majeruhi wote ambao tunao sasa wanaendelea kuhudumiwa vizuri. Tumeweka jitihada kubwa sana ya kuwahudumia majeruhi hawa. Ukipata nafasi ya kwenda kule wodini utashangaa sana kwa sababu wauguzi na madaktari kwa kweli wamejitoa kwa moyo kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii ya kuwahudumia wenzetu ambao wamejeruhiwa katika ajali ya moto. Watu wanafanya kazi usiku na mchana. Ukipita wakati mwingine unakuta mgonjwa mmoja kumfanyia dressing, yani ile kumfunga na nini, inachukua karibu masaa 3. Na kama mnavyojua walio wengi wameungua asilimia karibu 80 kwenda 90, 95. Kwa hiyo tunaendelea kwanza kuwashukuru watoa huduma kwa kweli kwa kazi kubwa wanayoifanya, na tunaamini wataendelea hivyo na kazi hiyo na moyo huo huo na bidii hiyo hiyo. Sasa leo tunataka tuambie, jana tuliwaambia kwamba tulikuwa na wagonjwa 39 waliobaki ambao tunao wodini, lakini pia kwa bahati mbaya ameondoka mmoja jana usiku wa kuamkia leo. Kwa hiyo wagonjwa ambao tumebaki nao wodini sasa hivi ni 38 na hali zao kwa kweli zinaendelea vizuri na zinatia matumaini. Kwa hiyo niseme tu katika 38 tulionao, wagonjwa 25 wanajitambua, wanaweza kuzungumza, tunaweza kuzungumza nao. Na katika wagonjwa wengine 13 ni wagonjwa ambao wako ICU, hawa hawajitambui. Lakini pia wagonjwa waliofariki kwa ujumla wao walioletwa Muhimbili. Kumbuka tulipokea wagonjwa 46. Sawa? Wakafariki. Jana tulikuwa tumebaki na wagonjwa 39, wakawa wamefariki 7. Kwa hiyo hadi leo wameshafariki 8, tumebaki na 38. Ninaomba hiyo namba tuiweke vizuri. Tulipokea wagonjwa 46, watatu walifariki siku hiyo hiyo ya kufika hapa Muhimbili. Sawa. Siku moja baadaye wakafariki 4, wakabaki 39 kama tulivyoripoti jana. Usiku wa kuamkia leo wamefariki mmoja, wamebaki 38. Kwa hiyo sofa hiyo ndiyo takwimu sahihi ya hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo kwa nini tumewaita kuzungumza na ninyi? Kwanza ni kuambia kwamba kazi hii tunaendelea kuifanya vizuri na inatupa matumaini. Lakini la pili, mnakumbuka siku hiyo ya Jumapili tuliwatangazia wananchi ambao wana ndugu zao ambao wamejeruhiwa katika ajali ile waje kuhakikisha kwamba wanafanya utambuzi wa ndugu zao. Wameanza kujitokeza, isipokuwa tumepata changamoto sasa kwa hawa ndugu ambao wanajitokeza kuja kutambua ndugu zao. Unakuta mgonjwa mmoja ndugu, kuna watu wawili wanajitokeza wanasema huyu ni ndugu yangu. Sasa wakishajitokeza watu wawili wanasema huyu ni ndugu yao, kila mtu anasema huyu ni ndugu yangu, anasema ni ndugu yangu. Tukawaambia umetumia vigezo gani vya kumwangalia? Mtu anasema kwanza alikuwa amenyoa kiduku, mkizingatia wale walioungua wengi ni vijana. Sasa katika wagonjwa tulionao pale wengi wamenyoa viduku, si ndio ile staili ya nywele inaitwa kiduku. Kwa hiyo hicho kigezo tunakidisqualify kwa sababu karibu 13 wote wamenyoa viduku. Mwingine anasema alikuwa na mguu mkubwa. Sasa walio wengi pia wana miguu mikubwa. Umeona? Kwa hiyo kigezo hicho pia bado tunakiweka pembeni. Lakini kwa sababu walio wengi wameungua asilimia karibu 80, 90, utambuzi pia unaleta changamoto. Kwa hiyo wale ambao wameweza kuzungumza na kusema mimi ndugu yangu ni fulani, wale hatuna shida nao. Lakini wale ambao wako ICU tumeona tuwashirikishe wenzetu kutoka kwa mkemia mkuu ili watusaidie sasa kuweza kuchukua vipimo ili waweze kuoanisha na ndugu wa hao Majeruhi waliolazwa wodini, walioko ICU, ili tuweze kuhakikisha kwamba akitokea mtu anasema mimi huyu ndugu yangu, basi tutapenda kuchukua kipimo ili kikapimwe kwa mkemia mkuu, ili tuweze kuhakikisha kwamba zoezi hili haliingii dosari. Kwa hiyo hapa mbele yetu tunao wataalamu kutoka kwa mkemia mkuu ambao huwa tunashirikiana kwa kiwango kikubwa sana katika kuhudumia wananchi wanaojitokeza katika namna mbalimbali katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo baada ya kuwashirikisha wameitikia kwa haraka, toka jana wako hapa na leo tunao. Kwa hiyo tumesema waje wazungumze sasa. Wanaposema utachukua sampuli kwa mgonjwa kwa mkemia mkuu, na hawa ndio wataalamu hasa watatuambia ni nini kinahitajika, hususan kwa wagonjwa ambao wamelazwa ICU ambao hawajitambui, na kwamba tungependa kutambua ndugu zao kupitia njia ya kitaalamu zaidi, badala ya kusema huyu amenyoa kiduku, huyu ana kichwa hivi, huyu ana mguu mpana, kwa sababu pia wameungua, wengine wamevimba, miguu imevimba, umekuwa mkubwa. Kwa sasa naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha, ajitambulishe na kisha atatueleza tunatakiwa kuchukua hatua gani. Karibu.
Yangu ni Hadija Saidi Mwema, ni meneja wa maabara ya vinasaba Forensic Biology and DNA, rahisisha ule ulinganishi. Lakini kitaalam tu ningependa wananchi wafahamu kwamba urahisi. Asante.
Je, kuna